Nimesafiri umbali mrefu sana kutoka Mtwara hadi katika wilaya ya Newala, na kwa sababu moja tu, wilaya ya Newala ni miongoni mwa wilaya ambazo zinazalisha kwa wingi sana korosho. Sasa nipo kwenye moja ya mtaa hapa Newala. Kikubwa nataka kuzungumza na hawa bwana wakubwa hapa. Jambo moja muhimu sana. Mimi naitwa Tamimu Adamu. Karibu sana katika kijiwe chetu cha kahawa. Lakini kwanza kijiwe chetu ni cha tofauti kidogo. Tunaanza kwa kuangalia picha.
Newala tukivuna korosho mara pengi hela zile tunakuwa hatuzitumii sisi. Mara pengi wanakuwa wanachukua wale wanaume zetu wanachukua wanaume zetu wanaenda wanakojua wao. Kwa hiyo si wanawake tunakuwa tunaumia na watoto wetu majumbani kwa sababu hela zinateketea, wanachukua wanaume, wanajua hatujui wanachoenda kufanyia. Kwa hiyo ndio ninachoona.
Sasa ni kweli mnasafisha magala mkishapata korosho ya kutosha ama wanawasingizia tu? Mufti, eti kweli?
Hilo swala si kweli.
Ehe, hebu ngoja kwanza nikusogelee.
Kwanza mimi naitwa Ali Kaisa Asmani. Kwa jina maarufu naitwa Asmani Shop. Hilo swala si kweli. Nikisema swala hilo sio kweli kwa sababu gani? Kuna wakati mtu wa kuoa kutegemea na moyo wako jinsi ulivyo. Labda nyumbani kwako nimeona mapenzi ya mkeo sio mazuri, uchague wakati wa msimu. Kutegemea na matatizo unayoona nyumbani kwako, unaweza ukaoa muda wowote kinyume na msimu. Na huyu kama anasema kwamba wakati wa msimu ukifika watu wanaosha gala, hii ni habari sio sahihi. Nikisema sio sahihi, kuoa hapana muda.
Wanasema kwamba kuoa mtu anaweza kuoa muda wote, lakini mbona huku kuoa kwa huku ni wakati wa korosho tu, mzee Asmani?
Hapana. Huku kuoa si wakati wa korosho tu. Mtu anaweza kaoa muda wote kutegemea na mwanamke wake jinsi anavyomfanyia kinyume na matakwa ya nyumbani mwake. Kwa sababu mimi ukinifanyia kinyume na matakwa ya nyumbani mwangu, lazima nitasema nakupiga chini na nafanya mpango nichukue mwanamke mwingine nimweke ndani. Sitaweza kuvumilia kwa sababu wewe unanifanyia kinyume afu mimi nikuvumilie wewe, kwa sababu eti nitasema kwamba huyu anaoa kila wakati. Kuoa si sheria. Alafu wewe kunifanyia mimi mambo yanayotakiwa ni sheria. Usiponifanyia mambo yasiyotakiwa mimi siwezi kukuvumilia, lazima nikuache.
Nasema habari ya kusema kwamba mtu unaoa baada ya kupata pesa tu au msimu kishafika wewe unaoa, mimi nakataa kwa sababu wapo wengi wanaeoa na wakakaa na wanawake kwa muda mrefu. Na mimi hivi ninasema kwamba nina mke zaidi ya miaka 10 sasa hivi, naye mke mmoja, ila hao wanaoa leo na kesho msimu mwingine wakaacha wakaoa msimu mwingine, basi hao ni wauni ambaye huenda wanaweza wakawa mwelekeo wao sio mzuri. Kipato chao wao wanategemea huenda wakaibe korosho ama nini. Sasa akishapata pesa ndogo fulani, yeye anaweza akaacha mke na akaoa mke mwingine. Lakini
Kwenye miaka yako 10 tangu umemuoa mke wako, mavuno ya miaka yote hujai kushawishika kidogo ukasema bwana sasa tafuta kabinti kadogo kayo kananiletea kahawa, mzee Azizi lete kahawa, eti hujai kushawishika kidogo?
sijawahi kushawishika kwa sababu unapofunga ndoa na mtu mke na mke, ujue kwamba maamuzi unayoyafanya ni maisha yako ambayo unayapangilia baadaye. Sasa unaposema leo unaoa mke, kesho kaoa mwingine, tayari wewe unatoka katika maisha ya kibinadamu.
Sasa kwa hiyo mnataka kuniambia wazee wangu ni kwamba hawa wakina mama wanaosema kwamba ukifika msimu wa korosho mnasafisha gala wanawasingizia au hawana rekodi nzuri?
Hawana rekodi nzuri.
Mzee Osmani unasemaje?
Hawana rekodi nzuri kwa sababu mtu mwenye tabia tofauti hawezi kukaa kwenye kuolewa. Ukiwa na tabia nzuri lazima utakaa kwenye kuolewa, lakini wewe ukiwa dangadanga leo ukija hapo ukikuta bwana Sumani hana kitu, si unataka utoke uende kwa mtu mwingine? Kama ungekuwa una tabia nzuri, kama wanaweza kuwa na wanawake wengine, unaweza kukaa miaka nenda rudi na mume yule, kwa sababu kwa maana ya kuolewa ni kutafuta maisha.
Wanawake wanadai ndoa zao ni za vifurushi. Ndoa za vifurushi kwa nini? Yaani wanakuja kupima maisha.
Huu ni msimu wa mavuno. Unapopata pesa ndipo wewe unatumia. Kama ulikuwa na shida kuongeza mke, wakati huu ni wakati mwafaka.
Kwa hiyo moja ya matumizi kupata pesa kuongeza mke.
Ukipata pesa utulie na watoto. Kwa hiyo swala kuoa wake wawili, watatu, wanne kwa Muislamu ni haki yake.
Wewe una wangapi?
Mimi kwa bahati mbaya nina mmoja tu, kwa udhaifu nilionao.
Huna mpango au mavuno ya mwaka huu?
Mipango ipo, mipango endelevu vipo.
Tutarajie lini? Samaki mavuno ndo msimu wake. Na wewe unasema umeshuhudia ndoa nyingi na ndo wakati wake.
Kwa wakati huu sasa hivi kwa mimi nafsi yangu bado, lakini nipo kwenye mkakati huo wa kuongeza mke.
Mimi nawashukuru sana bwana, mmenipa picha kwamba swala la kuoa ni wakati wowote, sio wakati tu ule, na kwamba watu wanaona vile kwa sababu ni muda ambao fedha inakuwepo na fedha kazi yake ni kutatua shida mbalimbali. Mimi nawashukuru Mzee Azizi, wape kahawa bwana. Jamani, shukran. Sasa vijana wenzangu msioe basi bwana, baki naye huyo huyo eh? Eti